Zangu kwanza nawashukuru sana na niwaombe radhi wale ambao sikuwa taarifu. Kama nilivyosema, harusi yenyewe ilikuwa ya ghafla, sio kwa maana ya ghafla nini, niliamua kufanya sherehe fupi ndogo kutimiza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuongeza mke. Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa kutowapa mwaliko unofficial, lakini inshallah roho zikiwa hai, kwa sababu mke wangu Rushena ni ndoa yake ya kwanza, na kwa mujibu wa mila na desturi zetu, ndoa ya kwanza mara nyingi watu hupenda kufanya sherehe. Kwa hiyo anakusudia kufanya tafrija yake kubwa kidogo, ambayo tawalika ndugu zangu na rafiki zangu, na natarajia mialiko itawafikia hivi karibuni. Tukimaliza fungate tutaanza maandalizi. Basi inshallah wakati tutakapofika tutawalika. Naomba tena radhi sana kwa nyinyi ndugu zangu, rafiki zangu, wazazi wangu, nimekosa kuwapa mwaliko kwa sababu ya muda. Na unajua juzi nimemwambia msaidizi wangu, bwana tuoane, nadhani weekend ilikuwa, basi tukakubaliana fasta, nikalipa mahari kama sheria inavyotaka, akaamua kumwoa. Kwa hiyo ni jambo lilokuwa sio la muda mrefu mipango yake. Mniwie sana radhi sana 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 sana, naamini mtanielewa. Kubwa kwenu, naomba dua, ndoa zangu zisimame zidumu. Na kwa sasa wengi wanauliza una wake wangapi? Na wake wawili ndugu zangu, sio kama inavyosemwa watatu. Na wake wawili ndio ambao niko nao, na natarajia inshallah Mwenyezi Mungu anijalie nidumu katika ndoa zangu. Kitu kimoja tu cha mwisho niwaahidi, sitawaalika tena harusi. Hii ndio harusi yangu ya mwisho Mwenyezi Mungu ambayo nimeona kabisa katika fikra zangu na ndoto zangu. Sidhani kama nakusudia kuoa tena, siamini hilo, wala msiwe na mashaka. Nitajitahidi kuwapenda wake zangu wote, nitatengeneza uadilifu mkubwa katika ndoa, kutoa haki kwa wake wote wawili, lakini na kuwaombea na nyinyi maisha marefu yenye furaha na baraka tele, mjaliwe katika kizazi chenu, na yale mema niliyofanya basi muendelee nayo. Najua kuna wengine wanasema bana, mbona Haji anaoa kila siku? Sasa kheri anayeoa kila siku au mwenye michepuko wa kila siku na wengi? Bora uwe na wake wengi kuliko kuwa na michepuko mingi. Mimi nimechagua kutozini, nimechagua kuoa. Wengine wanasema unaoa kila siku, unaoa kila siku. Ala, bora mimi ninaoa kuliko vijana wengi wa mjini wana michepuko mitano sita, na anaijua mengine ameipangia na majumba. Sasa mimi ninaoa na wastiri dada zetu. Ni kheri niendelee kuzini au ni kheri niendelee kuwa na wake wengi? Biological, mwili unataka. Sasa nayo hiari kuchepuka sana au kuoa sana. Mimi nimeamua kuoa sana, na huyu ndo ndoa yangu wa mwisho, wakiwa wawili wananitosha sana. Nguvu za kimwili na za kuweza kuwahudumia wake ninazo. Sasa ni bora nimechagua kuoa. Na nimwarithi ndugu zangu kina Kitenge, Kitenge kakaangu, rafiki yangu. Tofauti mimi na yeye, mwenzangu anapiga kimya kimya, lakini Kitenge ana namba 4. Yeye jana akaandika mimi nina hat-trick, yeye ana hat-trick na goli lingine la ziada.